Andika somo hili, njia ambayo adui anaweza kuishambulia familia. Njia ambayo adui anaitumia ili aweze kuishambulia familia. Naomba usilale. Inua kichwa chako niangalie. Njia ambayo adui anaitumia kuishambulia familia. Jumapili nimefundisha kwa habari ya chanzo cha familia ni nani, tukaangalia baba, nilifundisha kwa kina. Leo nataka niingie sana juu ya familia. Watu wa Mungu, utakaporuhusu familia ishambuliwe na adui, utakaporuhusu familia yako adui aishambulie na afaulu kuingia ndani ya familia yako, sio rahisi kumuondoa ama kumshinda yule adui ambaye umeruhusu aingie na kuanza kushambulia familia yako. Katika ulinzi ambao unatakiwa uweke na uwe nao, kama unaweza ukalinda vitu vingine, kama unaweza ukalinda mambo mengine, hakikisha uwe na uwezo wa kuilinda familia. Usiruhusu kumpa mlango wa aina yoyote adui kufaulu kuingia na kuishambulia familia. Adui akiingia na kuanza kuishambulia familia, sio rahisi kumtoa yule adui. Anaweza kaingia kwa wepesi, lakini hawezi kutoka kiurahisi. Na hii ni ya sisi sote, baba, mama. Lazima ujue namna kufunga mlango na usiruhusu mlango wako ukafunguliwa na adui akaingia na akaanza kushambulia familia yako. Watu wa Mungu, mnisikize leo kwa makini sana. Kushindwa kwa watu wengi leo hii, kufeli kwa watoto wengi leo hii, ni kwa sababu tu wazazi walikosa ulinzi imara kwa kuilinda familia, ili adui asishambulie familia, ili watoto wawe salama. Watu wa Mungu, shetani wa nje anaga nguvu. Adui wa nje siku zote anaga nguvu asipopewa nafasi na mtu wa ndani. Shetani anaweza akashambulia nje na aweza akakuzuru chochote kile, lakini pale tu utakapompa nafasi ya kupenya na kuingia ndani, hapo ndipo unaharibu. Na makosa makubwa, kama adui amesha faulu kupenya na kuingia katika familia, ni hatari sana. Ndio maana Biblia inasema Wakorinto wa pili ile sura, Wakorinto wa pili ile sura ya Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya pili na ule mstari wa 11, Biblia imeandikwa Wakorinto wa pili ile sura pili na ule mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda. Ina maana ikitokea amepata kutushinda, ikitokea shetani amefaulu kuishinda familia moja, kushinda familia ya baba mmoja, ya mama mmoja, ndo matatizo ya watoto wako mpaka leo, ndo matatizo ya uzao wako mpaka leo. Kwa hiyo kila mwanafamilia, huo umeolewa hujaolewa, lakini najua umezaliwa, na ukijua umezaliwa utajua matatizo ulionayo. Wazazi wako hawakuweka ulinzi ya adui kuingia kwenye familia.
Utaanza kugundua matatizo si watoto tulionao leo, baba zetu hawa wamejua ama wajui, hawakuweka ulinzi kwa ajili ya familia, na walimruhusu adui aingie kiurahisi na aingie kiwepesi katika familia, ambayo leo hii tunashindwa kujitoa, tunashindwa kujiondoa katika vifungo vya aina fulani kwa sababu tu wazazi hawakuweka ulinzi. Katika vitu vya msingi sana ambayo mzazi anatakiwa kulinda sana familia ni kulinda adui asiye katika familia. Unaweza ukaweka mageti ya chuma kwenye nyumba yako, hiyo sio ulinzi wa kuifanya adui akaingia pale. Unaweza ukaweka mbwa pale kwenye familia, hiyo sio ulinzi wa kumfanya adui aingie. Unaweza ukaweka hata askari aliye na silaha, lakini hiyo sio njia ya kumfanya adui aingie pale. Lazima utambue ya kwamba kuna jinsi ambavyo ufahamu wako, fikra zako zinatakiwa zijue namna ya kuilinda familia. Na ndio maana mwanamke yeyote ambaye ameolewa hana uwezo wa kujua namna kuilinda familia ni hatari. Mwanaume yeyote aliyeoa alafu hana uwezo wa kujua kuilinda familia ni hatari. Naongea na watu hapa. Ukisema mimi unanitia moyo, sema mimi tena. Yaani kama una uwezo wa kuilinda familia, that is very dangerous. Ni heri usiwe na familia kama utakuwa na nguvu ya kuilinda familia. Ni heri usiolewe kama hauna nguvu ya kulinda familia. Ni heri usioe kama una nguvu ya kulinda familia. Na katika vitu ambavyo tumefeli sana, na sijui kufeli, sijui niseme ni kufeli, sijui niseme ni kushindwa kuelewa, ni kusahau, watu wengi hatujue namna kulinda familia zetu. Tuna relax na tunachukulia kawaida, lakini familia zinatuharibikia na huku tunaishi. Familia inaharibika tunaishi, ambayo inakuja kuwa riski kwa uzao ambao tuko nao, kwa sababu tu tumeshindwa wazazi kuilinda familia. Kitu cha msingi na kikubwa sana ni jinsi ya kuweza kuilinda familia. Watu wa Mungu, naomba unielewe leo vizuri. Ukisema emo utanisaidia. Hai, na ni jukumu la mwanamke na ni jukumu la mwanaume kuilinda familia. Ni jukumu lako Apostle Veronica, hebu niangalie. Na ni jukumu langu kuilinda familia. Ukishindwa kujua namna kuilinda familia, na mimi nikishindwa kujua namna kulinda familia, watoto wote tuliozaa, there'll be nothing. Hatima zao zinategemea kwa 80% ulinzi wetu mimi na wewe, jinsi ya kulinda familia. Na hilo tayari kuna sehemu ya familia ambazo adui ashaga penya na ashaga ingia kwa nguvu sana, na aisha tawala na ameshaweka mizizi mle ndani, inakuwa ni ngumu sana kumuondoa. Lakini nina habari njema, Mungu anataka kushindie leo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Mtu yeyote, mwanamke yeyote, mwanaume yeyote, lazima jua fikra za adui, ila za adui. Ukitaka kuanza kulinda familia, uwe na ufahamu wa kiroho wa kujua ila za adui, kujua fikra za adui. Shetani ni mjanja na shetani ana akili nyingi sana, na katika vitu ambavyo shetani havipendi, hapendi familia. Unaweza ukawa salama peke yako, lakini ukianza familia ujue unaingia uadui na shetani. Na vifundisha na mnielewe na mnisikilize kwa makini. Daudi, you can be better alone. Unaweza kuwa salama peke yako na ukafanya kila kitu peke yako. Ukichukua tu familia unaingia kuwa adui wa shetani. Shetani ushambulia sana wanafamilia. Yaani tu watu wawili wakiungana pamoja lazima shetani asogee. Maana hiyo ni asili.
Maana nguvu ya umoja ni tofauti na nguvu ya mtu mmoja. Wawili wakiungana ili washinde. Unajua wawili wakiwa pamoja, nguvu ya umoja wao ni tishio. Ni tishio. Wawili wakiwa pamoja. Ndio maana ni rahisi kufaulu maisha mkiwa wawili. Lakini adui akiingia pale kuna hatari. Na adui akiingia, nataka nimunielewe vizuri. Shetani akishambulia familia, adili sana na mafanikio yako. Anaweza akaacha ununue magari na ujenge majumba, lakini huwa anadili na uzao. Haleluya. Sikia niwaambieni kitu. Furaha ya mwanadamu yoyote, urithi mkubwa wa mwanadamu yoyote, utajiri wa mwanadamu yoyote ni uzao wake. Ni uzao wake. Mtu asikudanganye. Ukiwa na utajiri mwingi, ukiwa na magari mengi, ukikosa uzao ni maumivu ambayo hakuna mtu anaweza akakuongelesha. Na ndio maana ninaomba kwenye kanisa hili asiwepo tasa hata mmoja. Haujapigia Yesu makofi. Familia yako, watoto wako ni furaha yako. Kwa hiyo adui anaweza akakuacha ufanye kila kitu, lakini akifaulu kuingia katika familia anaanza kushughulikia uzao wako. Wengine wawe mataira bila wewe kuelewa. Mpaka unashangaa watoto wako wenyewe wanakuwa ni sumu kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu amesema hivi, Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 20. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. This is a powerful. Mtakapoanza kuunganisha familia, Mungu anataka muwe kitu kimoja. Wawili wakiungana pamoja wanakuwa kitu kimoja. Lakini natamani uelewe kanuni ya wawili wakiungana pamoja. Biblia inasema hivi, wakusanyikapo wawili nitakuwa katikati yao. Tufungue Mathayo. Fungua Mathayo. Kuna mambo ya msingi nataka niyaweke sawa ili niende na wewe. Fungua Mathayo ile sura. Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 20. Mathayo ile sura ya 18 na ule mstari wa 20. Biblia imeandikwa, kwa kuwa walipo wawili watatu wakusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja, nipo hapo hapo katikati yao. Nipo hapo hapo katikati yao. Ndoa ni kitu cha kimungu. Mtakapokusanyika tu watu wawili, lazima Roho awepo katikati yenu. Nipo katikati yenu. Sasa inategemea wanandoa. Mungu ni roho, shetani ni roho. Mnapokusanyika wawili, mnatengeneza kitu cha kuapproach roho. Narudia tena. Mnapokusanyika wawili, mnatengeneza kitu cha kumkaribisha roho. Kwa hiyo roho inategemea ni roho yupi ambaye atakuwa katikati yenu, ama roho wa Mungu ama roho wa shetani. Katika vitu unatakiwa ujifunze kwenye familia yako, mlipokusanyika wawili, ni roho ipi imekuwa katikati yenu. Na ndio maana tusiruhusu kumpa adui nafasi, na tusiruhusu kumpa adui mlango ili akaingia na kuwa katikati yetu. Ni hatari sana. Leo tutaangalia familia ya mzee mmoja inaitwa Mzee Adamu na Hawa. Tuangalie familia ya mzee mmoja ambaye inaitwa Mzee Adamu. Watu wa Mungu, naogopa vita vya familia. Na kama unaogopa vita vya familia kama mimi, na kuomba leo uwe mlinzi mwenyewe wa familia yako. Na ndio maana binti yeyote anayeolewa ambaye hajawa tayari kwenye kuolewa, natamani nije nifanye uongozi, tukae hapa wamama, kikundi cha wamama kiwe imara. Mwanamke anapoolewa lazima mumwekeni kwanza kitchen party, mumwekee, mumuongeleshe. Anapoenda kuungana wawili pale, naomba muongeleshe sana. Mimi naogopa familia because I know the matter of the family. Yaani kama mjawa Tayari kuilinda familia, ni heri msiishi pamoja. Hilo tatizo la watoto wengi leo hii tunashindwa kuwasaidia na wanashindwa kusaidika kwa sababu tu ya familia. Wameruhusu ulinzi wa adui, wameruhusu adui kuingia pale. Kama unaweza kuwa mlinzi na kufunga malango, funga malango sana kwa ajili ya adui asiingie kwenye familia. Mwanzo ile sura, nitaanza sura ya pili. Mwanzo sura ya pili na ule mstari nianze mstari wa 7. Nianze mstari wa 6. Naomba kila mwenye Biblia afungue Biblia usome na mimi leo. Kuna kitu Mungu anataka asaidie. Mwanzo ile sura ya pili na ule mstari wa 6. Ukungu ukapanda katika, tuanze mstari wa 5. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukaitia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake mtu, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipuza katika ardhi kila mti anaotamanika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 10, watu wa Mungu. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vinywa vinne. Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaizunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shahamu. 13. Na jina la mto wa pili ni Gion, ndio unaozunguka nchi yote ya Kush. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndiyo inayopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Mstari wa 15 kwa sauti, ndio picha yangu inaanza hapo. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Tunaangalia familia ya Adamu, usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Soma Biblia vizuri. Utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tunaishia hapo, tunarudi 15 kusoma tena. Turudi 15. Turudi 15 kusoma. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu mweka katika bustani ya Edeni. Mungu ni mwaminifu sana. Alipoitengeneza bustani ya Edeni, alitengeneza eneo zuri, tarafa nzuri, mtaa mzuri, kata nzuri, mkoa mzuri. Alipotengeneza akachukua akachipuza matunda katika ile eneo.
Akaweka miti inayotamanika, kila kilicho chema akakiweka katika bustani ile. Eneo lile aliweka mali pale, aliweka kila kitu pale. Asili ya vitu haviwezi kujiongoza vyenyewe. Asili ya vitu haviwezi kukaa vyenyewe. Naomba mwanaume anisikie leo na mwanamke anisikie leo. Alipoona vitu vipo na haviwezi kujiongoza vyenyewe, akamfanya mtu ambaye ni Adamu. Alipomfanya mtu ambaye ni Adamu, akamchukua huyo mtu, sio hawa watu, akamchukua huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden, akamweka katika mahali pake, eneo lake. Nataka nifundishe kwanza hivi ukweli usiopingika. Asili ya mtu yoyote lazima awe na eneo lake analolimiliki. Ndivyo Mungu alivyomuumba mtu. Watu wa Mungu mnisikilize vizuri. Asili ya mtu yoyote, na kama hauna hayo mawazo, naomba uwe nawe leo. Lazima uwe na eneo lako unalolimiliki, maana ndio asili ya Mungu kwa mtu. Kabla hajamuumba mtu, amemtengenezea mahali pa kwake yeye. Kabla hajamweka mtu, amemwekea mahali pa kwake, na kumweka mahali pa kwake akumwekea mahali patupu. Na ndio maana Mwanza hii ina rasilimali kwa watu ambao wameishi katika mji wa Mwanza. Siendi huko, nikija kwenye ardhi ndio nitaenda huko, na kuna mbali na kuelekea. Akamchukua huyo mtu ambaye ni Adamu, akamweka katika bustani yake, eneo lake. Akamwagiza huyo mtu, akamwambia hivi, wewe ndiye mwanzilishi na nimekuwekea vitu, naomba lima kila kitu hapa na utunze kila kitu hapa. Alimwambia alime na kutunza. Majukumu namba moja ya Mungu kwa mwanaume, alitaka mwanaume awe mtunzaji wa eneo, mwanaume awe mlimaji. Kulima ni kutafuta, kulima is a business, ni maisha. Look me well, nisikilize vizuri. Ukisikia kulima ni kutafuta maisha. Ukisikia kulima ni kutafuta. Uitunze vizuri, ina maana pasiwepo na unajisi, usiharibu eneo lako, litunze vizuri. Ina maana usiite mganga wa kienyeji akaja kwenye eneo lako akachimba ilizi pale. Uitunze, ukifanya hivyo utaiharibu. Wasije watu na matunguli yao katika eneo lako ili niliyokupa, wakachimba na kuweka mavibuyu, kuweka mavyungu na kuchinja mbuzi ama kondoo eneo lako. Unatakiwa mwanaume uilinde isiharibiwe, isinajisiwe. Sijui baba yako kama alilinda eneo lenu. Mnisikilize vizuri. I don't know if your father, baba yako alilinda eneo isiwe najisi. Sijui kama baba yako alilinda eneo lako, sijui kama. Na ndio maana leo hii vinavyokuzuia wewe kijana ni mahali ambako baba yako alikojenga, mahali kwenu ulikokaa, familia yenu ndio vinakuzuia leo mjini. Na ndio maana ndoto zako haziishagi kuota ukiwa nyumbani kwenu. How to know this? Sijui kama alilinda. That is, sikiliza, Mungu anamwambia linda eneo niliyokupa, usichafue, usiite mganga wa kienyeji, usiite wapiga matunguli, usiweke lamuni pale. Kuna watu wanalinda familia, wanalinda eneo kwa kuita waganga, niwekee mazindiko wachawi wasiingie. Kumbe ndo anachafua bila yeye kujua. Naomba Mungu anisaidie usilale, uniangalie vizuri. Nisikilize vizuri. Anamwambia linda. Sasa si watoto, we don't know, tumeshaokoka. Tunaenda nyumbani kwetu, hatuna elimu. Kumbe tukifika tu kwenye ardhi ya kwetu, ni ardhi ambayo imelindwa na miungu, maana baba alitabikia pale. Ukirudi kwenye ndoa yako ni vurugu. Ukikanyaga tu kwenu hishi, mambo hayaeleweki.
It depend about. Nisikilizeni kwa makini leo. Adamu akapewa jukumu. Linda. Adamu aliambiwa yeye akiwa peke yake kabla ya Hawa. Tunaanza kuona asili namba moja kulinda ndoa ni Adamu. Mgeukie Adamu uliye naye. Mgeukie Adamu uliye naye. Na maana mgeukie mwanaume uliye naye. Mimi mnanitisha, unajua? Mtanifanya niache hata kufundisha. Mimi naomba mnisikilize kwa makini sana. Nyinyi maadamu wawili, kuna nafasi hapa, kuna nafasi hapa. Unaweza kukaa hapa hapa ili nyinyi waadamu wawili. Simama mkaa hapo, kaa pale, wewe na kaa pale. Nataka nyinyi mnisikilize. Ndoa inalindwa na mwanaume. Nyumba ndio inalindwa na mwanamke. Mnisikilize kwa makini. I repeat again. Ndoa inalindwa na mwanaume. Mji inalindwa na mwanamke. Unafikiri mji ni nini? Mji ndo yale ambayo Mungu anamwambia Adamu, akamwekea, akamchipukia miti, akamletea wanyama, akamletea kila kitu, akamwekea miradi, akamwekea vile vitu, akaona hana msaidizi wa kumsaidia mji kulinda vile vitu, ndio maana akamleta mwanamke. Lakini ndoa inalindwa na mwanaume. Makofi ni madogo. Makofi ni madogo. Na msiponipa makofi na eme kubwa, mtafanya nisiendelee. Naomba mpige Yesu makofi ya nguvu. Kila mwenye Biblia afungue Mwanzo 15. Kila mwenye Biblia afungue Mwanzo 15. Kila mwenye Biblia afungue Mwanzo 15. Sasa tuanze kusoma kwa sauti kubwa. Wote, 1 2 3. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Aliwatoa ama alimtoa? Alimtoa huyo akamweka katika nini? Bustani ya Edeni. Afanyaje? Ailime au ailime? Ailime au ailime? Ina maana alikuwa anaongea na mtu? Sauti, alikuwa anaongea na mtu ambaye ni nani? Ambaye ni Adamu. One person ambaye ni nani? Adamu. Anamwambia ailime. Ina maana majukumu ya kupambana, majukumu ya kulima, majukumu ya kimaisha, Mungu anamwambia Adamu. Anamwambia uilime. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, akawagiza, akamwagiza. Akamwagiza. Hawa iko wapi hapo? Hawa hayupo. Anaongea na nani? Na Adamu peke yake. Anampa majukumu ya kuilinda ndoa yake, kuitunza ndoa iwe salama. Adamu. Eva hayupo. Ai. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Anamwambia nani? Adamu peke yake. Haya matunda yote unaweza kula, ni ya kwako. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usi, sio msi, usi. Mgeukie tena Adamu. Mgeukie Adamu liye naye. Mwambie umeagizwa wewe. Mama Nyambura, unataka kunivunja moyo, sione kama namwambia Adamu. Hebu mgeukie Adamu. Na wewe Pastor Neema niangalie, mgeukie Adamu. Na wewe mama mgeukie Adamu. Kila mmoja mgeukie Adamu, mgeukie Adamu. Kama uko na Adamu karibu yako, mgeukie, mwambie umeagizwa wewe usile. Pigie Yesu makofi.
Haleluya. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti mtakufa. Atakayekufa ni nani? Mgeukia Adamu muulize, umeshakufa huko hai? Haleluya. Anaambia atakufa nani? Mwanaume wewe makini sana, maana kifo umeambiwa wewe. Ai. Wangapi wananifuata? Mwanaume uwe makini sana. Sisi ndio tumeambiwa kufa. Tukila tunakufa. Uangalifu ni kwetu. Ukiharibu ndoa utakufa wewe. Daudi, wa makini. Anaambiwa mwanaume, tunaongelea familia, utakufa wewe. Leo nataka nipindue mauti ya wanaume leo. Ubarikiwe uliompigia Yesu makofi. Kuna mtu mume wako ashaga kufa, nataka leo ndio umfufue. Mume wako ashakufa kiuchumi. Unafikiria kufa kiaje? Utakufa. Tunaenda 18 kwa sauti. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe nini? Peke yake, nitamfanyia nani? Mwanamke amewekwa kwa ajili gani? Amsaidie vile vitu ambavyo, ina maana alinde mji, alinde vitu. Kwa hiyo mwanamke analinda nyumba, analinda mji, mwanaume analinda nini? Ndoa. Naomba hiyo uniandikie kwa herufi kubwa. Andika, mwanaume analinda ndoa, mwanamke analinda. Na ndio maana utashangaa kuna wanaume wanaendaga mbali, lakini mwanamke analinda nini? Na miradi anailinda, anaisimamia, lakini mwanaume hayupo. Mimi naona mnitie moyo. Haleluya. Andika kwa herufi kubwa, mwanaume analinda ndoa, mwanamke analinda nini? Mji. Sasa hapa tunataka tujifunze hii familia. Tuko hapa kwa ajili ya familia. Siku zote tu mwanamke ukitoka kwenye nafasi ya kulinda mji wako, maisha yanaharibika. Ukiruhusu tu mwanaume usipolinda ndoa yako, maisha yanaharibika. Kazi ya mwanaume, hakikisha uilinde ndoa iwe salama, mke wako awe salama. Linda ndoa yako kwa gharama yoyote. Mwanaume hakikisha unalinda mji wako mwanamke hakikisha unalinda mji wako kwa gharama yoyote. Mwanzo ile sura ya 3. Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mstari wa 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula. Hivi ni kweli Mungu alimwambia mwanamke hivyo? Matatizo yanataka kuanza hapa. This is the problem inaanza. Ni Mungu ndiye alimwambia mwanamke. Mwanamke alijuaje kama wasila yale matunda? Aliambiwa na nani? Aliambiwa na nani? Naomba ai, hebu tumpigie Yesu makofi hapa. Ongeza makofi vizuri hapa. Paulo, mbona umpige Yesu makofi? Ongeza makofi vizuri Paulo. Tunatakiwa tununue maiki.
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ai, huyu mwanamke alikuwa aina gani? Akamwambia hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Watu wa Mungu, mnisikilize kwa makini sana. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijijua ya kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita nani? Adamu. Akamwambia, uko wapi? Mungu akuita mwanamke. Nataka mnisome kwanza, nifanye ufunuo hapa. Mungu akumuita mwanamke. Mungu akuita mwanamke, maana akumpa mwanamke jukumu. Halo? Alimuita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema hivi, akasema nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11, soma kwa sauti. Akasema, ni nani aliyekuambia uchi? Je, umekula? Sio mmekula. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sio niliyowaagiza msile. Umekula problems, umekula matunda ya mti niliyokuagiza wewe usile. Kabla sijashuka kwa jibu la Adamu, hebu tuangalie hapa vitu vya ajabu sana. Tuangalie hapa. Adamu, Mungu ndiye aliongea na Adamu na akamwambia hali halisi. Na Mungu akamwambia, nimekupa ndoa hii na nimekupa vitu vyote, vilinde, uvisimamie, uvitunze viwe salama katika mji huu. Lakini nakupa uangalifu mmoja. Hii tunda usitamani wala usiile, na usijaribu kamwe kwenda kuichukua tunda ukala. Siku utakapokula hii tunda, Adamu, utakufa. Usijaribu hii tunda, ni mauti yako. Do not eat it. When you eat it, you will die. Neno kufa, hakuna asiyeogopa kufa. Kila mmoja hujilinda kwa ajili ya kifo. Laiti ingelikuwa ni Mungu ndiye alitoka moja kwa moja na kumwambia Hawa, ukila utakufa, labda Hawa angelikuwa muoga. Adamu alipoletewa msaidizi wa kulinda miradi yake, alipoletewa msaidizi wa kuilinda mji, msaidizi wa kuilinda mali, Adamu aliongea na mke wake. Akamwambia, mke wangu, sikiliza, Mungu alinibariki. Mungu aliniambia hivi, ni usike kuilinda kila kitu ndoa yangu, ni usike kufanya kila kitu kwa ajili ya ndoa yangu, lakini kuna vitu vingi ambavyo Mungu amenibariki na amekuweka wewe kwa msaidizi kwa ajili ya kunisaidia hivi vitu. Lakini Mungu aliniambia hivi. Nafikiri Adamu hakusema hivyo. Unajua, unapohubiri, unaposoma maandiko huwa sio neno. Ukiwa unasoma maandiko, andiko sio neno. Neno ni ufunuo wa kimungu. Nafikiri Adamu Kumwambia mke wake hivyo. Adamu alimwambia mke wake hivi, Mungu amesema. Adamu akumwambia Mungu aliniambia. Mtanisikiliza vizuri leo. Adamu ali include majukumu yake, akaya include kwa mke wake pia. Akaanza kumpa maelekezo anayetakiwa kuyasimamia yeye, akusimamia yeye, akataka wasimamie wote na mke wake. Ambaye kuna vitu Adamu mwanamke hatakiwi kusimamia na atakiwe asimamie pale, anatakiwa yeye ndiye atambue na aelewe. Sijui kulikuwa kuna uzembe upi kwa Adamu. Sijui kulikuwa na udhaifu gani kwa Adamu, kulikuwa na shida gani kwa Adamu. Akamuita mke wake Eva, ambaye ni Hawa, akaanza kumwambia Mungu amesema hivi, matunda yote haya tunaweza tukala, lakini mti huu wa uzima na mabaya Mungu amesema tusile. Na Mungu alisema hivi, tutapokula haya matunda tutakufa hakika. Kwa hiyo mke wangu naomba tusile ili tutakuja tufe. Adamu akaweka kwa wingi, na ndio maana siku zote mwanaume yeyote utakapotoka kwenye majukumu yako ukaanza kuingia majukumu mengine ya mwanamke, unaenda kuharibu. Mwanaume, simama kile ambacho Mungu amekuongoza, simama kile ambacho Mungu amekuelekeza, na ndicho ukipande kwenye ndoa yako, usiende tofauti na mambo mengine. Naomba mnielewe, hata usiposema imenisikilize vizuri. Adamu alipomwambia mke wake hivyo, mke akaelewa, mke akasikia, lakini jukumu alikuwa na mwanamke. Nyoka akaja, ambaye ni shetani, adui akaja akamwambia eti Mungu amesema nini? Na ndio maana kwenye maisha ogopa neno linapoanza na eti. Ukitaka mshinde mbea, ukitaka mshinde muongo, asikuanzie sentensi na eti. Eti, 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 eti kwenu pakoje? Eti, eti baba yako ikoje? Eti, eti. Mtu wa eti ni muongo. Ukiona mtu anaanza na eti, mkemee. Anataka kuongea uongo. Shetani anakuja anamwambia Adamu, anamwambia Eva, eti Mungu amendivyo, Mungu amesemaje? Eti Mungu amesemaje? Mwanamke pointi moja angetakiwa kujibu na kusema ya kwamba Mungu hajaongea na mimi, nenda kwa mume wangu ambaye aliongea naye hakuambie. Lakini mwanamke natamani mwanamke sio mwongeaji sana kwenye ndoa. Mwanamke unatakiwa kuwa makini sana. Mnisikilize vizuri. Vitu ambavyo vikuhusu wewe, acha kuoropoka, acha kuongea. Nafikiri leo mtaongea mimi sana, lakini naomba unisikilize. Vitu ambavyo vikuhusu, be quiet. Yaani muhusu mume wako, acha mume aongee, mpeleke kwa mwanaume. Kaa kimya, linda ndoa, linda familia kuliko unavyofikiria. Mwanamke kwa sababu alikuwa ni mropokaji, akaanza, Mungu amesema tusile, tukila tutakufa, nina mtakufa, wewe tu ongea ule, mtakufa, wewe kula. Mwanamke akaona ile tunda linatamani kwa kula, alipona linatamanika kwa chakula. Watu wengine wanahubiri wakisema ya kwamba Adamu alikuwa mbali. Adamu hakuwa mbali. Adamu alikuwa pale pale. Lakini Adamu alikuwa na udhaifu wa kutokuongea na mke wake. Mwanaume yoyote ukiwa dhaifu, unakaa unabeba hasira kuliko kuongea na mke, ni mbaya. Mke wako ndo mtu ambao hutaki kunyamaza kuliko unavyofikiria. Mtu ambao unatakiwa kumshauri mpaka asubuhi. Si unanitaka mimi naongeaga sana na kuaga na kutengeneza. Yaani katika mtu ambao unatakiwa uongee naye sana ni mke wako. Mweke na mwanamke usiongee naye kwa kumfokea. Maana asili ya mwanamke ukimfokea ana panic. Shauri. Ongea shauri, maneno ni roho. Adamu alikuwa mkimya kwa mke wake. Unaruhusu mpaka mtu mwingine anaongeongea na mke wako, Adamu anaangalia tu. Sio kwamba Adamu alikuwa mbali. Hebu Biblia inasema, hebu tuseme hapa, mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi hapa?
Tuko mstari wa ngapi? Lakini matunda ya mti ulio katika bustani Mungu amesema tusiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5. Kwa maana tuone mstari wa ngapi? Wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa matunda, alitoa katika matunda yake akala, akampa, sio akampelekea. Mnisikilize, kumpa it means they have be close, walikuwa karibu. Akanyoosha mkono akafanyaje? Akampa. Kumpelekea na maana angelikuwa yuko mbali. Sikiliza, unaposoma andiko, Mungu akusaidie uelewe neno hapo katika andiko. Mungu Adamu alikuwa na mke wake pale, ndio maana akampa. Ina maana alinyoosha mkono, si kwamba akampelekea. Ina maana akampelekea mume wake akala, ina maana alikuwa mbali. Lakini Biblia imeandikwa akachukua mkono, akachukua tunda, akala, akafanyaje? Akampa. Ina maana walikuwa karibu wote. Huku shetani anaongea na mke wake na anajua ni shetani, lakini anafanyaje? Akasikia, akaongea chochote. Usianze kukaa kimya kwa mke wako, usianze kushindwa kumshauri mke wako, usigombane, shauri, tengeneza kushauri. Adamu aliposikia alitulia, akakaa kimya, akachukua tunda, akala tunda, akampa na Adamu, Adamu akala. Adamu alipokula tu mambo yakaharibika. Hawa alipokula mambo hayakuharibika. Kati ya hawa wawili ni nani aliyefungua mlango wa kumwingiza adui kwenye maisha yao? Usiniambie ni nani, naomba unisikilize mafundisho. Usiniambie ni nani, lakini naomba usikilize mafundisho, nataka nihubiri. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani ambaye alifungua mlango? Nani ambaye akulinda familia adui asiingie? Wakusanyikapo wawili, nitakuwa katikati yenu. Aliyekuwa katikati yao ni nani kabla ya shetani? Sauti kwa watu wa Mungu. Aliyekuwa akiwatembelea kila majira ya jioni ni nani? Aliyeingia mwingine kabla ya jioni, Adamu hakufahamu, Adamu hakujua ya kwamba huyu si Mungu, sauti yake hii ni sauti ya nani? Naomba nivue koti, naona kama mjanielewa vizuri. Naomba nivue koti. Faraka itoe tu. Itoe tu, nataka nimuondoe shetani kwenye familia. Sema kwa jina la Yesu. Hebu na mikono miwili kwanza. Sema kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu nitieni moyo, sema kwa jina la Yesu. Kila mtu ina mikono, sema kwa jina la Yesu. Shetani aliyeingia kwenye familia yangu kwa njia moja ama nyingine, sema leo, leo utatoka kwenye familia yangu, kwenye familia yangu. Sema toka mara moja, mara mbili, ya tatu, ya nne. Pasa una maiki. Inua mikono. Inua mikono. Sema kwa jina la Yesu. Shetani uliyeingia kwenye familia kwa namna moja ama nyingine, siku ya leo, siku ya leo nitakung'oa, nitakung'oa kwenye familia yangu.
Siku hii ya leo nitakung'oa, nitakung'oa kwenye familia.
Sema
Toka, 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 toka.
mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba kwa sauti. Ai, kika nitamtoa, nitamuondoa.
Yes. Amen.
Hebu kaa kidogo, nisikilizeni, nisikilize vizuri. Mungu alimwambia Adamu, nitakutembelea, nitakuja kila majira ya jioni. Ilikuwa ni desturi ya Adamu Kutembelewa na Mungu na Mungu kuongea naye. Mungu alikuwa amtembelea Hawa. Mungu alikuwa anamtembelea Adamu na anaongea na Adamu. Niweke vizuri maiki yangu. Anaongea na Adamu. Adamu anasikia huyu ni Mungu. Sauti hii ambayo ilikuja kwenye familia ikaanza kuongea na Hawa, ile sauti Adamu hakuisikia ya kwamba hii ni sauti ya Mungu ama si sauti ya Mungu. Katika milango kufunguliwa na adui kuingia, makosa ni ya wote wawili. Adamu akuilinda ndoa, Eva akulinda familia. Nisikilize. Shetani alifaulu kuingia kwenye familia ya Adamu na akaanza kuharibu familia ya Adamu kwa mlango mmoja tu, alimtamanisha. Kwa mlango mmoja tu alimwambia maneno. Kwa mlango mwingine aliongea naye. Alipoongea naye Adamu, Eva akasikia ile maneno moja kwa moja akafungua mlango, na Adamu yuko kimya, hakukemea. Nisikilizeni, nataka niongee kitu. Familia nyingi leo hii zimeharibika na adui ameingiza mlango makucha yake kwenye familia. Kwa mlango hasa anaweza akatumia hata mwanamke. Watu wa Mungu, kuna vitu kwenye familia is a natural things, ni kitu asilia ambacho hakitaki kukosekana kwenye familia. Naomba hapo utege sikio vizuri. Kuna vitu kwenye familia mwanaume na mwanamke ni natural things, hakitaki kukosekana katika familia. Uhalisia wa Mungu kumuunganisha mwanaume na mwanamke hakuwafanya kuwa roho moja, aliwafanya kuwa mwili mmoja. Mungu kumuunganisha mwanaume kwa familia aliwafanya kuwa mwili mmoja. Mungu huangalia vitu vya kiroho ili aende na nyie. Shetani huangalia vitu vya kimwili ili aende na nyie. Naomba hapa ndio munisikilize, nataka nifundishe. Siku yoyote wanafamilia mnapopuuzia mambo ya kimwili, mnaruhusu shetani aingie kwenye familia na wajaribu familia. Mungu huangalia mambo ya kiroho ili asimame na familia. Ndio maana akawaambia wasile tunda lile, ilikuwa ni agizo la kiroho ili uwepo wa Mungu uendelee kuwa pamoja na wao. Shetani anaangalia mambo ya kimwili ili awaweze kuwajaribu. Kuna jinsi milango wanandoa wanaweza wakafungua na shetani akaingia na akaanza kujaribu ndoa na ndoa ikaharibika. Mfano, naomba niongee hichi kitu. Mke na mme, msipuuzie swala la tendo la ndoa. Naomba nifundishe, hata kama tuna watoto, tuna mabibi, tuna mababu, tuna mababa, but let me teach this to help someone here. Mtu sema amen. Unapoungana kati yako wewe na mwenzio, Mungu amesema mtakuwa mwili mmoja, hamtakuwa roho moja. Matendo ya kimwili huwa yanachukua nafasi kubwa sana kuliko matendo ya kiroho. Ukianza kupuuzia matendo ya kimwili katika ndoa, unaruhusu adui aingie na makucha yake yote kuharibu ndoa yenu. Na nikianza kuongelea matendo ya kimwili, naongelea mmojawapo ni sehemu ya tendo la ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, mke na mme. Kuna namna moja ama nyingine, shetani anaweza kaharibu familia ambazo hazina program ama hazina umaana katika swala la tendo la ndoa. Mwanamke anapopuuzia swala la tendo la ndoa, Ambaye ni mke aliyeolewa katika ndoa, ni rahisi sana kufungua mlango wa adui kuingia na kushambulia ndoa. Na ndio maana wengine, hata wanaume wengine, huharibikiwa na kwenda vibaya kwa sababu tu ya mlango wa tendo la ndoa. Ungesema baba, labda si ungefanya semina ya wanandoa? Hapana. Nafundisha kwa habari ya mlango wa shetani na shambulizi la adui ni mambo ya kimwili. Na ndio maana Biblia inasema mwanamke akaona tunda linatamanika, linatamanika, alivutiwa na mambo ya kimwili. If you want to keep your marriage, if you want to keep your family, don't usipuuzie about swala la tendo la ndoa kati ya wanandoa. Ukianza kuona ya kwamba tuishaga oana, tuishaga ishi pamoja, tuishazaa watoto, tendo la ndoa halina maana, unaharibu mji wako. Unaruhusu adui aingie na makucha yake. Niangalieni, mimi sioni aibu. Naomba mniangalie. Hauwezi ukakuta nyumba yoyote ya mwanaume yoyote katika ndoa yake kama mke wake amepuuzia swala tendo la ndoa, ukamkuta mwanaume huyo ana amani na furaha kwenye ndoa. Usipojua ni mlango namba 1 ambao uliipuuzia miaka 3 iliyopita, adui akaingia. Leo hii mume wako amekuwa ambaye shikiki, mume wako haeleweki, kwa sababu tu ukujua namna kulinda familia katika swala hilo. Tusizoeane kwenye ndoa, tuheshimiane kwenye ndoa. Kuna watu mnazoeana kwenye ndoa, unaanza kuona kama swala la kukizi tendo la ndoa, unaona kama sisi tulisha kuwa watu wazima. Tushakuwa watu wazima wapi? Eva alifungua mlango kwa kuongea na adui kwa maneno. Sijua ulifungua mlango wapi. Mwanaume anaweza kaongea pili, ya tatu, ya nne, asipotaka ugomvi ambao hajasimama imara na ambao ameshakuwa crazy mind, anasema kwa nini tugombane? Natamani leo hii mwanandoa ambaye yuko tayari kutengeneza familia na kuomba leo hii tengene, kabla tujafaidia watoto wetu, marekebisho yanaanzaga kwetu sisi. Ni mlango mkubwa ambao adui ana uwezo wa kuingia na akaingia na karibu familia. Nisikilize, mwanaume ana uwezo wa kukununia miaka yote, usipofikiria kwa habari ya swala hilo. Na usirizike anapokupa matumizi ya ndani, alafu wewe unaona kawaida. Unafungua mlango. Tuko tayari kufunga mlango? Niangalieni. Njia namba 2 ambayo shetani mnaweza mkafungua mlango wa ndoa kwa sababu kutokuelewa. Njia namba 2 ya familia ambayo imefungua mlango na adui akaingia. Swala la chakula usilipuuzie kwenye ndoa. Unajua leo hii kuna namna mwanamke hana muda wa kuandaa juu ya mume wake. Unarizikaje mwanaume anakula gengeni? Unarizikaje tu wewe mtu wa kwenda sijui kwenu unakula wewe, halafu una miezi mitatu hujampikiaga mume wako? Mwanaume akizoea chakula cha gengeni sio rahisi mpikie cha kwako tena. Mnakaa kimya sana eh? Watu wa Mungu, tulifungua mlango wenyewe. Tuanze kumpambania wadui atoke na tuweke nia kutoka. Na ndio maana marekebisho ya familia, kwa ukiona mambo yanaharibika, tuanze kujikagua sisi. Namwambiaga mke wangu ofisini, hebu mimi na yeye, hebu tulikague makosa yangu yako wapi na ya kwako yako wapi. Angalia kwako yatengeneze, angalia kwangu yatengeneze. Usiniambie tu wewe mwanaume mbaya, wewe mwanaume mbaya, wewe mwanaume mbaya. Hebu jiangalie wewe, sababu ya ubaya wangu mimi ni upi? Alafu mimi mwanamke mbaya, mwanamke mbaya, na mimi nijiangalie sababu ya ubaya wangu huo kwamba ni upi. Kama sisimami kuilinda ndoa yako, sikupe mahitaji, nifanye. Usipuuzie chakula kwa mume wako. Mimi ninavyojua, kama mwanaume anaendaga kazini, ni heri ule mchicha mchana we na watoto, lakini usiku mwanaume akute chakula kizuri. Hamtasema amen, ila natamani tutengeneze familia. Natamani tutengeneze familia, sema amen. Ingia jikoni kwa ajili ya mume wako. Is a special to you. Usiruhusu msichana wa kazi ampikie mume wako. Unaingiza mlango wa adui. Do not allow that. Naomba wote wenye Biblia tena tusome Mwanzo 2:24 ili labda tuelewane vizuri. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 24. Mungu anasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa roho. Watakuwa, tunaenda tunarudi kwenye sura yetu ya 3. Watakuwa mwili mmoja. Mahitaji ya wewe mume wako ameacha baba yake na mama yake aje kwako kuwa mwili, mjali kwenye mahitaji ya mwili. Familia nyingi zimekuwa na udhaifu. Unatamani ule chakula kizuri, lakini ukifika ndani mwanamke akwambia nimechoka, siwezi kupika. Na ukikuta mwanaume kawaida anaingia jikoni anapika yeye, mwanaume atapika aje kieleweki? Sasa anajipikia pikia ni mradi ashibe, lakini afurahi. Sasa akienda mahali wanapika vizuri. Daudi anafanyaje? Amnijibu. Mimi naona niwaache. Naona kama mnitii moyo. Atakula huko. Sasa mimi silagi huko huko, lakini mimi silagi huko. Mimi nakuwa na desturi nakula kidogo na acha cha nyumbani. Nikija kwako nitakula kidogo lakini naacha cha ile cha mama. Na wewe nakushauri mwanaume usio unakula unashiba. Kula kidogo kibaki cha nani? Cha nyumbani kwako. Kama mama hajapika ndio leo tunataka apike.
Mimi niliwahi kushuhudia bibi yangu, bibi anapika vitoke vya mume wake mzee. Mzee yupo jikoni anampikia na anamletea na wanakula pamoja. Kuna wanaume hapa anavyoongea hawajui ladha ya chakula cha mume wake ndani ya mke wake ndani ya miezi 6. Hajui chakula cha mke wake kikoje. Yaani hajui. Na usikubali nafsini mwako mume wako anakula nje, anaingia ndani mwako analala chakula chako, hapana. Kama ulianza kidogo kidogo hivi na ukarizika, unaua familia. Huo ndo mlango adui wanaingia. Sema ewe shetani. Inua mikono tena. Sema ewe shetani. Sema ewe shetani
Shetani uliyepenya
uliyepenya ukaingia kwenye familia yangu, ukaanza kuleta shida kwenye familia yangu.
ukaingia familia yangu, ukaanza kuleta kwenye familia.
Sema leo, leo toka kwenye familia yangu.
Leo toka kwenye familia, toka, yayuka leo, toka leo, toka leo, toka.
Sema ngoka leo, yayuka leo, toka leo, ngoka leo, yayuka leo. Sema fire.
Fire.
Tukitaka tuanze kutengeneza familia, tukitaka tuanze kuboresha familia, tumshinde adui, tuanze kujikagua baba na mama. Madhaifu yetu yako wapi? Wapi ambako tumefungua mlango adui ameingia? Hapo ndipo tujikague. Tukishinda hapo, tutashinda adui aliyeingilia uzao wetu. Na ninakutabiria wewe leo, familia yako mwaka kesho iwe bora zaidi ya familia ya jirani yako, iwe bora zaidi ya familia ndugu yako. Inuke na ianze kuinuka. Haleluya!
Amen.
Siku zote wanafamilia ni kuikagua familia na kuiboresha familia.
Amen.
Leo kuna wanaume ni wapishi wazuri, nakwambia. Wapishi wazuri na wanapika vizuri, na anamwachia na mke wake chakula eti. Wewe unaona unaofurahi. Eti tunasaidiana. No. No. Siku akimpata anayempikia vizuri itakukosti wewe. Kuna watu wakitaka kwenda kazini anaacha anapika chakula cha mume wake na kila mtu anafunika moti pote anaondoka, ameacha anapika cha mume wake. Mwanzo na sura ya 3 na mstari ule wa 8 Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti. Mstari wa 10 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke. Sikiliza Adamu alivyosema. Adamu akajibu, huyu mwanamke uliyenipa. Hebu tusome kwa sauti. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Adamu alilaumu nani? Adamu alibeba hasira kwa mke wake. Leo hii usiishi katika ndoa, msiendelee familia huku mna mahasira. Mwanaume anabeba hasira kwa mke wake, mwanamke anabeba hasira kwa mume wake. Usiishi katika ndoa hivyo, tengenezeni mapema kabla. Adamu anasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndio amenipa tunda nile. Akabeba hasira, akutubu, akuomba rehema, akutengeneza. Adamu alitembea na hasira ya mke wake moyoni. Adamu anasema hivi, Mungu akamwambia mwanamke, mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko wayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Anaambiwa shetani, uadui nitakaouweka nitauweka kati yako na huyo mwanamke, sio mwanaume. Na huyo mwanamke anasema hivi, amesema mstari wa ngapi tupo? 10 na ngapi? Tumeshasoma 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na katika uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo wako, ukala matunda ya mti ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Adhabu kuu mbili. Namba 1, mwanamume analaaniwa ardhi, mwanamke anawekewa uadui. Tunataka tushughulike pa familia. Mwanamke anawekewa uadui kati yake yeye na shetani. Mwanaume analaaniwa ardhi ambayo ametoka, lakini mwanamke, vita vya mwanamke vitakuwa yeye na shetani. Adui hataondoka kwa mwanamke. Inamaanisha kwamba katika nyumba ama katika nyumba anatakiwa kusimama imara na Mungu, anatakiwa kusimama vizuri sana. Mwanamke anatakiwa kusimama na maombi sana. Mwanamke anatakiwa kuwa mwombaji sana. Mwanamke anatakiwa kuwa imara sana na Mungu kwa kusaidia uzao wake. Na uzao wa kwanza wa mwanamke ni mume wake, maana mume wako ni mtoto wa kwanza wa kwako. Adui atashambulia uzao wako. Inamaanisha we mwanamke ukilala tu uzao wako utashambuliwa. Watu wa Mungu mnisikilize vizuri. Sema amen. Uwepo wa Mungu kwenye familia ya Adamu ukatoweka. Mungu akasema mtakufa. Hawakufa kiroho ama hawakufa kimwili. Uwepo wa Mungu ukaondoka kwao. Mungu akaondoka kwao. Adamu na mke wake wakaanza kuishi maisha bila Mungu. Ule uwepo wa Mungu haukuwepo tena. Adui ameshaingia kwao, maisha yao yanakuwa ya vita, hawana amani tena wao kwa wao. Utukufu wa Mungu unaenda kwa umeondoka, hawawezi kusaidia tena uzao wao. Tayari shetani ameshaotesha mizizi kwenye familia. Shetani ameshaingia moja kwa moja, anaanza kushambulia uzao wa Adamu na Hawa. Adui ameingia, anapiga uzao. Biblia imeandikwa hivi, Adamu akamjua mke wake Hawa. Akamjua mke wake Hawa. Alimjua wakati gani? Alimjua wakati uwepo wa Mungu umeondoka. Alimjua wakati akiwa na hasira na mke wake, kabla hawajatengeneza huku wamezaa, kabla hawajaweka amani wamezaa. Kuna ndoa wanazaana na huku wana hasira, yaani wanaendelea kuisha waelewani huku wanazaa. Watoto mnayewazaa hawaeleweki, afanani baba, afanani mama, afanani mjomba, afanani shangazi. Mtoto anakuwa ni mpweke na iko kwao, mtoto anakuwa haeleweki gani? Baba na mama wamezaa mtoto wakati wa mabifu, wakati wa hasira. Adamu hajatengeneza, ameshamparamia Hawa na akapata mtoto. Msikilize, Adamu hajatengeneza na Hawa, ameshamparamia kwa sababu si ndo mahitaji ya kimwili. Ameshamparamia Hawa na kuzaa mtoto jambazi Kaini. Walizaa mtoto gani? Sema jambazi. Walizaa mtoto gani? Sababu ya kuzaa jambazi ni nini? Walimzaa wana mabifu. Usizae kwenye mabifu. Sura za watoto hazielewekagi.
Paulo, usizae kwenye bifu, tengeneza. Yaani familia huku hamnaga tena mapatano, huyu yuko kushoto, yuko kulia, huku mnaenda, ikikutana mmekutana mimba, anazaliwa mgambo sio mgambo, huku mnaenda. Tengenezeni amuelewi. Hata usipopiga sema amen. Nisikilize. Umezaliwa wakati gani wewe? Daudi. Tuko tayari kutengeneza? Mnitie moyo, tuko tayari kutengeneza? Adamu alimchukia mke wake. Akamwambia Mungu hivi, hakumwombea rehema. Ni huyu mwanamke uliyenipa ndo amesababisha hivi. Ndo kafungua nini? Mlango. It's okay. Lakini asingekuwa na haja ya kumuona mke wake ndo makosa. Kwa sababu yeye ndo mtunzaji. Angetakiwa atunze. Lakini akabeba hasira. Katika kubeba hasira Mungu akawafukuza. Tokeni, nendeni mkaitengeneze huko. Nitakuja fundishe mipaka ya Adamu. Tokeni, nendeni. Nendeni huko. Katika kwenda kwenda wanangozangozana hivyo hivyo tu Bwana akamjua. Biblia inaandika sio kwamba wakakutana, akamjua mke wake, akapata mtoto anaita nani? Kaini. Sikilizia sasa Kaini. Msikilizia Kaini. Alipomwona Abili ua. Makosa ya Kaini sio yake, ni baba yake majira aliyomzaa. Daudi. Makosa ya watoto wetu wanayafanya si yao, inategemea majira tuliyowazaa, tulikuwaje kifamilia. Mimi na watoto 8. Nikikuletea watoto wote hapa ambao utasema huyu baba anakufanana, huyu baba mbona kama hakufanani, ila watoto wanafananaga vidole. Naona kama kidole haka wote wananifanana. Huyu anakufanana kufanana, lakini ambaye mbona umeusha? Mimi na mama tunajuana. Tulimzaa majira gani huyu? Sasa na kaeni kimya. Mama atuongeagi mimi na wewe tujuanagi. Mimi naona Paulo tunajuanaga, anamwambia unakumbuka kipindi una mimba ya huyu? Nakumbuka. Naanza kumwambia wewe usikubali muendelee kuzaa zaa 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 huko hamjatengeneza familia. Mimi naona mnielewe bwana. Mimi naona mnielewe hapa. Msikubali. Yaani nyinyi mnazaa tu familia na mnaona iko sawa. Hamtengenezi, mnaenda tu mimba, akizaliwa jambazi. Kaini angelijua baba yake ndo sababu alimzaa akiwa na mabifu ya mama yake, Kaini angemlaumu mama baba. Hawajatengeneza, anaenda. Wangetengeneza na amani kawepo, Kaini angekuwa mzuri. Kwa maana kwanza aliwekwa wafu na baba yake, ndio mzaliwa wa kwanza, akasema nimepata mtoto katika nani? Katika Bwana. Lakini walimzaa mama, baba na bifu. Wewe ndio sababu ya mimi na Mungu wangu tugombane. Wewe ndio sababu ya mimi kutoka Eden. Yaani ni huyu mwanamke uliye nipa. Adamu hajatengeneza huku mtoto jambazi. Hawajatengeneza mtoto wa kauliwa. Angalia mipaka ya watoto wako. Watoto wanauana wao kwa wao. Ziko familia zinauana wao kwa wao. Ziko familia wamesoma hawana kazi, hawajaolewa. Angalieni familia, wazazi mlikuwa kwenye hali gani? Naongea na mzazi hapa. Biblia inasema hivi, kama Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sisi watoto ni wenye haki, hatuna hatia, lakini misingi ya wazazi inatufanya tuharibike. Daudi akasema mama yangu amebeba mimba hatiani. Nisikilize, na Eva anajua mme wangu anaga amani na mimi, mme wangu anaga furaha na mimi, mme wangu anaga furaha na mimi, na yeye ndo amepewa uadui wa uzao, lakini Eva asimami. Kwa nini? Anajua mme ana amani. Mwanaume naye anajua aliyenikosesha baraka ni huyu. Wanazaza, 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 familia inaingia kwenye vifungo, vifungo, watoto kwenye vifungo, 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 vifungo. Hebu nipeni utajiri wa Adamu ulikuwa ni utajiri gani? Nipeni baraka za watoto wa Adamu. Kama mnasoma Biblia vizuri, nipeni uone jinsi gani watoto wapo kwenye magumu kwa sababu ya wazazi hawakutengeneza vizuri. Am I talking to somebody? Kanuni ya mzazi, hautaki kusafiri hata kwako. Mnisikilize. Hautakiwi kusafiri kwenye nyumba yako kama mke wako hamna amani naye. Yaani hutakiwi, baraka zikuagi nje. Baraka unatoka nazo. Kilichomuua Adamu akutoka na baraka kwao, alitoka na laana. Ukitoka nyumbani bila amani, hautapokea baraka huko. Mimi sijui kama nafundisha familia. Utapigana, utapambana, umeachaje familia? Rudi kwanza nyumbani, hakikisha mwana mama mko vizuri, mmecheka, amani ipo, mke wangu naenda sawa, Mungu akutangulie, baraka utazipokea. Maana unatoka nazo kwenye mji wako, au kutani nazo njiani. Adamu alitoka kwao na laana, akukutana na baraka mbele. Wanafamilia, tuko tayari kujenga. Usitembee na bifu na mke wako moyoni. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila hasira niliyoipanda ndani yangu ambayo shetani ndio chanzo na mke wangu anielewi, mme wangu anielewi.
Niliyoipanda ndani yangu ambayo ndio chanzo na mke wangu na mume wangu anielewi.
Leo hii Bwana Yesu nisaidie, niondoe kila hasira, niondoe kila ubaya, niondoe kila hasira niliyokuwa naye juu ya mwenzangu, leo itoke kwa jina la Yesu.
Leo hii Bwana Yesu nisaidie, niondoe kila hasira, niondoe kila ubaya, niondoe kila hasira niliyokuwa nayo juu ya mwenzangu, leo kwa jina la Yesu.
Sema toka.
Toka.
Tengeneza familia. Tengeneza familia. Watu wa Mungu, hivi watoto wako wanaonaga nini kwako? Kuna vitu ambavyo Morris havione kwako. Jifunze we baba we mama, watoto wakuone jinsi ambavyo umempa Mungu kipaumbele. Adamu na Eva, Mungu aliondoka kwao, wakabaki wao wenyewe, wamezaa watoto, wanaanza kuwadisia habari ya Mungu, si kwamba Mungu wako naye. Na ndio maana makosa mengi ya familia leo, wanarithisha watoto vitu vingine, hawarisishi watoto Mungu wao. Katika vitu usifanye makosa, hakikisha watoto wako umewarithisha Mungu ambao umesimama naye. Usimurithishe dini, murithishe Mungu. Vile ambavyo watoto wanavyoiona kwako wewe. Kuna watu tumejua wokovu kupitia njia ya wazazi wetu. Nilimuona mama akiwa naomba, na mama yangu alivyokuwa akiomba hadi analia. Mama yangu alikuwa mtu anaomba, yani mama alikuwa akiomba mama mpaka anamshangaa. Hata kama kigombana na baba, naona mama naomba, mama naomba, yani mama alikuwa naomba. Mama yangu alikuwa mstari wa mbele sana kutoa sadaka. Watoto waone unamweka Mungu mstari wa mbele. Watoto wako wanaona nini? Unawapa picha gani?
Wewe unaweza ukajiremba vizuri, ukajipodoa vizuri, ukawahi kanisani, ukasema watoto bakini wasikuchafue. Hata kama ni mdogo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata uzee wake. Kuna vitu uvifanye mwanao avione na aviige. Kanisa hajanipata. Kanisa hajanisikia. Mwanao pasa kitu unachokiacha urithi kwa mtoto juu ya Mungu, hatakiacha. Atasema baba yangu alikuwa mpenda Mungu, mama yangu nilimuona pesa zake anatoa sadaka kwa Mungu. Wewe mwenyewe toa hela, wape watoto, waambie hivi ni sadaka kwa nani? Wangapi hapa mnapanga watoto wenu sadaka? Familia adui anaishambulia kwa uzembe wa sisi wazazi. Atutengeneze familia. Usimrithishe mali mtoto. Usimrithishe mali. Mrithishe Mungu na elimu basi. Lakini Mungu ambao unamrithisha ni Mungu ambaye atakuwa baraka juu ya maisha yake. Kuna baba mmoja anaitwa Isaka. Alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Isaka alikuwa ni tajiri wa mifugo, alikuwa ni tajiri wa mashamba, alikuwa ni tajiri mkubwa. Alipotaka kuacha urithi kwa watoto wake, hakuacha urithi wa mali, aliacha urithi wa Mungu aliyemhifadhi. Mungu aliyemlinda, Mungu aliyemsimamia ndo urithi. Isaka akamwambia Esau, njoo nitengenezee chakula kizuri, roho yangu ikubariki. Ukifeli kumwachia mtoto wako Mungu wako, utakuwa umefeli pabaya sana. Wanafikiri mababu zetu walituachiaga nini? Walituachiaga Mungu wao ambaye ni mizimu, na ndio inafunga watu leo. Mtoto wako unashinda kumwachia Mungu wako. Esau kilio chake mpaka hasira ni kwa sababu baba yake hakumwachia Mungu wake. Lakini aliacha mali, aliacha mashamba, lakini Esau hakuwa anajali na mashamba, alitaka Mungu wa baba yake. Lakini yule Mungu wa baba yake alienda kwa nani? Kwa Yakobo. Leo hii kwenye Biblia kuna Mungu wa Isaka, kuna Mungu wa Ibrahimu, kuna Mungu wa Yakobo. Hatuna Mungu wa Esau. Je, Esau hakuwa mtoto wa Isaka? Si alikuwa mtoto wake? Ismaili alikuwa mtoto wa Ibrahimu? Mbona tuna Mungu wa Ismaili? Mbona tuna Mungu wa Esau? Maana baba zao waliacha urithi wa Mungu wao kwao. Ukimnyima mtoto fursa ya ibada, inua mikono yako, sema Bwana Yesu nisaidie,
Ndiyo.
kila adui nimshinde leo.
Kila adui nimshinde leo.
Naomba tunapoomba leo, mafundisho haya tunataka watoto ambao adui amepata mlango na kuharibu maisha yao, kuharibu hatima zao, kuharibu kazi zao, kuharibu familia na mambo yao. Sisi wazazi tunataka tumpige kwanza huyu adui, tutashughulika na kwa watoto wetu. Watu wa Mungu, omba kama hujawahi kuomba. Naomba usimame kidogo. Hebu simama. Simama. Shete. Nilisema leo ndamaliza saa 7, maana nilijua nitakuwa na maombi ya msingi. Mwanamke ulioko hapa, umepewa mamlaka kumkanyaga adui. Amezoea familia yako na umekaa kimya. Amezoea watoto wako na umekaa kimya. Usiharibu familia kama Adamu alivyoharibu familia. Leo hii uzao wa Adamu mpaka leo sisi tunatubu kwa ajili ya Adamu. Leo tunaomba toba kwa ajili yake. Huyo adui muondoe kwenye familia. Turejeshe amani kwenye familia, watoto wetu wawe salama.
Na kama moyo wako uko tayari, mimi nakwambia kila roho iliyofunga uzao wako itawaachia kupitia wewe mzazi wao. Inua mikono yako. Yandiribu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kabla hujaomba sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Na mimi leo hii
Na mimi leo hii
nimesamehe
nimesamehe
yale yote niliyobeba moyoni
yale yote niliyobeba moyoni juu ya mwenzangu, juu ya mke wangu, juu ya mume wangu.
juu ya mwenzangu, juu ya mke wangu, juu ya mume wangu. Natubu kwa ajili yao.
Natubu kwa ajili yao.
Natubu kwa ajili yake.
Tubu kwa ajili.
Naomba rehema kwa ajili yake.
Naomba rehema kwa ajili yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila roho ya shetani iliyopenya kwenye familia yangu na kuharibu watoto wangu na kuharibu uzao wangu, kuanzia leo, ewe shetani, na kufunga leo, na kufunga leo, na kufunga leo, na kutoa leo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Kila roho ya shetani iliyopenya kwenye familia yangu na kuharibu watoto wangu na kuharibu uzao wangu, kuanzia leo, ewe shetani, na kufunga leo, na kufunga leo, na kufunga leo, na kutoa leo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Sema ewe shetani, na kung'oa leo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, ng'oa leo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Sema toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, ng'oka leo, yayuka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, ng'oka leo, yayuka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Achia familia yangu, achia uzao wangu, achia familia yangu, achia uzao wangu.
Familia ya uzao, familia ya uzao wangu.
Sema achia. Inua mikono tufumbe macho. Jesus. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila shetani aliyepenya kwenye familia yangu, aliyepenya kwenye familia yangu, leo hii kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninamng'oa leo, ninamtoa leo, ninamsha leo.
Kila shetani aliyepenya kwenye familia yangu, aliyepenya kwenye familia yangu, leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninamng'oa leo, toa leo.
Ewe shetani, teketea, ng'oka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Ewe shetani, teketea, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo, toka leo.
Anza kuomba, mwambie toka, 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 toka. Omba, mtoe shetani, toa huyo shetani aliyepanda sumu kwenye mioyo ya watoto wako, amepanda sumu kwenye moyo wako. Repo rabasha papa rina manderebo shapa ya Yesu reka parabo shapa, omba rina materebo shapa, omba, toa huyo shetani, mng'oe shetani, toka, atoke kwenye familia. Rina mama nderebo shapa reka parabo shapa papa rina masioni waombaji, omba reka pashapa. Ewe shetani uliyekamata mzaliwa wangu wa kwanza, uliyekamata wazao wangu, na kuamuru leo, na kungoa leo, na kutoa leo kwa mamlaka jina la Yesu, na kutoa leo. Ewe shetani, ng'oka, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye familia, toka kwa watoto wangu. Ina mama shapa, mtoe, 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 mtoe. Reka pa, omba, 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 wewe omba. Ameweka hadi ulemavu kwenye familia, ameweka ajali, watoto hawapendani wao kwa wao, watoto wanachukiana, watoto hawapendi hati wazazi wao. Mwondoe shetani, mng'oe. Ina arabosha, vunja huyo. Reka paraboshapa, toa shetani huyo, toka mara moja, ng'oka mara moja, yayuka mara moja, yayuka mara moja, chomoka mara moja, ng'oka mara moja, toka mara moja. Reka parabasha baba baba, ina manereboshapa, ina muru leo na kuvunja leo, renereboshapa, ina mamaraboshapa, kwa damu ya Yesu. Fire, omba. Sisiki waombaji, usichoke. Ina mamarabosha papa eka parabosha pa kwa damu ya Yesu. Ina mamarabosha pa, omba, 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 omba. Ina materebosha pa, ng'oe shetani huyo. Ina mamarabosha pa, eketerebosha pa, kwa damu ya mwanakondoo. Omba, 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 omba. Sheketerebosha na mama marabosha pa.
Korobosheketere mama inamanderebosha papa. Damu ya Yesu na kungoa shetani ikaparabosha na kutoa leo, na kutoa kwenye familia yangu, na kutoa kwenye uzao wangu. Inamamaraboshapa eketereboshapa kwa damu ya mwanakondoo, iketereboshapa kwa damu ya Yesu. Inamamaraboshapa, enyi mashetani toka leo, ikaparaboshapa. Omba, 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 toa mapepo kwenye nyumba yako, toa mapepo yao, ekaparaboshapa, achia uzao wangu. Inamamandereboshapa, yayuka mara moja, toka mara moja. Enyi falme za giza, enyi roho za mapepo na waganga, ninawatoa kwenye nyumba yangu. Achia watoto wangu, achia familia yangu, waka moto. Omba mama, omba dada, omba we kijana, ikapapa, piga huyo adui. Kama imeandikwa, umepewa mamlaka ya kumkanyaga nyoka kichwa chake. Inerebosha papa, vunja vunja, letesa uzao wako, angusha shetani atoke familia yako. Ipoa, omba, piga piga piga, ekaparabosha papa, yayusha fire, ngoa ekerebosha na mama, ikaparabosha papa, kwa damu ya Yesu. Inamashapa Okoroboshekera mama, ina mama rabosha papa, eketerebosha pa, ina mama rabosha pa, eketerebosha papa, kwa damu ya Yesu. Ina marabosha pa, omba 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 omba, vunja uyadui, ikaparabosha pa, kwa damu ya mwanakondoo, ngoo ya adui, ina marabosha pa, vunja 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 vunja, ikaparabosha pa, yayusha shetani huyo, ina mama rabosha pa, yayusha, mtoe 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 mtoe, ina marabosha papa, kwa damu ya Yesu, ngoo ya adui, ina marabosha pa, omba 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 omba, pray. Nisikilize. Stop muziki. Naomba nisikilize. Usiweke, na ndio maana nasema mambo ya mwili. Acha udhaifu wa mwili. Acha kuwaza chakula, acha kusikia udhaifu wa mwili wa njaa. Maombi unayofanya hapa yana msaada mkubwa sana juu yako na uzao wako. Hautatengeneza ubora wa maisha kama hujatengeneza ubora wa familia. Hakuna chochote ambacho Adamu alikitengeneza kwenye familia. Naombeni mwe mnasoma Biblia. Tafadhali mwe mnasoma kwenye Biblia. Wewe mwanaume na mwanamke mlioko hapa, hautatengeneza mambo yakasimama, hautatengeneza vitu vikakaa vizuri kama haujatengeneza familia ikakaa sawa. Adamu hakufaulu kutengeneza chochote. Hakuwa tajiri wa mifugo, hakuwa tajiri wa mashamba. Mpaka watoto walipoanza kufanya biashara yao waliuana wao kwa wao. Ambaye kidogo Abili alionekana msarabu, aliuliwa na ndugu yake. Kaini aliendelea, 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 lakini aliendelea kwa laana. Hakuna alichokipanda. Familia ya Adamu iliharibika. Hakuna mtoto aliyeleta sifa nzuri pale. Usipuuzie familia ikiingiliwa na roho. Adui akiingia sio rahisi. Ndio maana matengenezo yote ni nyinyi baba na mama. Tengenezeni amani. Nimefundisha kwa haraka haraka juu ya muda. Jumapili nafikiri utaenda taratibu utanielewa. Kama unataka tushinde na watoto wetu, uzao wetu uwe salama, please ondoa adui. Kaini hadi anamwambia Mungu, mbona adhabu yangu ni kubwa? Leo umenifukuza usoni pako, sitostirika na mtu yoyote. Chanzo cha Kaini kupata hiyo shida ni wazazi wake. Kama leo vitu vingi wanao wanavyovipitia ni nyie. Tumejitahidi sana kusomesha watoto, tumejitahidi sana kuwaweka watoto vizuri, lakini mambo yao yasimami. Problem is yours. Toa huyo adui. Unatembeaje? Adamu anatembea na bifu ya mke wake mpaka wanaozaa. Hapana, tengeneza. Rejea kwenye hali iliyo sahihi. Watoto wanakufa bila hatia, watoto wanaharibikiwa bila hatia. Sasa usifike hapa, hii sio kanisa la dini la kusema kabla tujaomba Mungu ameshatusikia. Toa sauti, fungua kinywa chako, angalia uzao wako umeharibika. We mama ulisimama wapi? We baba ulisimama wapi? Funja. Adui aliingia kiurahisi, maana migogoro ya baba na mama, kila mchawi hata aliyejifunza uchawi leo anaweza kuingia. Maana ulinzi wa watoto ni wazazi wao. Ndio maana Biblia inasema hivi, mheshimu baba na mama yako Sawa, ili siku zako ziwe nyingi hapa nini duniani, maana hao ni Mungu wako wa pili. Na maana baba na mama akiingia vurugu, ile ule uwepo wa kimungu, ile nguvu ya Mungu kusaidia watoto inakuwa inatoweka. Adui ana nafasi ya kushambulia watoto, maana Mungu wa duniani ambaye ni wewe mzazi, mmeingia fujo. Sijui naeleweka hapa. Kuanza kusaidia watoto ni nyinyi wazazi. Ndio maana nimesema laiti Kaini angelijua majira aliyozaliwa angemchukia baba yake. Maana baba yake ndio alimfanya Kaini awe jambazi la kuua ndugu yake. Maana alimzaa majira, maana hasira na mama yake. Nashangaa binti mzuri sana, very beautiful, mpe ndoa sasa kama unaweza. Na ndio maana watu wengine hata wazazi wenu wangelikuwepo hayo tungewahoji maswali. Hicho kielewa. Misingi ikiharibika wazazi, watoto wanazaliwa kwenye vifungo, wanakuwa na mipaka ya maisha yao. Unafikiri mzaa mtoto afanyeje? Mama, nyinyi wazazi usikeni kuomba. Sasa unakuta kanisa tulishaifanya kimwili, watu unakuwa tunaangalia saa, unakuwa unatamani kula, ushakuwa mvivu, unaomba dakika chache unapiga miayo, na hii ni saa 7 tu. Wengine wanatoka saa 10 huko. Hii nasikia kuifundisha na kuisaidia, bado tujaleta udongo jinsi ya kuanza kutoka kwenye hiyo shida, ili sisi tuende salama, uzao wetu uwe salama. Ufe na shida zako we mama ama baba, usiturisishie miungu yako ambayo ilikufunga. Leo hii tunachukua picha za wazazi wetu tunaziongelesha, wamefariki tunaongelesha, kila laana iliyokuwa mama isije kwangu. Sasa wewe wazazi wako wako hai, simama, jitie nguvu. Naona umeshachoka mpaka inanifanya nisiendelee kuomba. This is big. Usiposhindana, usipoamua kufunga kitenge mkanda juu ya watoto, wanaweza wakafaulu shule lakini wasifaulu ndoa. Wanaweza wakafaulu shule lakini wasifaulu kazi. Adamu watoto ndio hivyo wakauana. Unakuta mtoto huyu haelewani na mtoto wake, yani na mdogo wake hawakubaliani, wanaweza wakauana. Tupo hapa juu ya uzao wetu uwe salama. Na ndio maana naomba leo tunapotoka hapa, ambao unaweza kuyarekebisha yarekebishe, ambao naweza kuyarekebisha yarekebishe, ambao mnaweza kuyarekebisha yarekebisheni. Familia, tengeneza kwa usalama, amani iwe rejee ndani. Ina mikono juu. Shakatiribo. Leo tunatamani wazazi wetu wangelikuwa hai, wangeokoka kwa lazima, afu tunaambia vunje misingi yote mibovu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sauti yenye mamlaka, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya shetani iliyoingia kwenye familia, iliyoingia kwenye familia na kuharibu watoto na kuharibu uzao wangu, sema hiyo roho, hiyo roho na iyayusha leo, na iteketeza leo.
Kila roho ya shetani iliyoingia kwenye familia, iliyoingia kwenye familia kuharibu watoto na kuharibu uzao wangu, hiyo roho, hiyo roho nayeyusha, naiteketeza leo.
Sema fire, sema fire, sema tena fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire, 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 fire,
Endelea kusema fire, fire, fire. Omba, ita moto, ita moto, yayushe hiyo roho.
fire, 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 fire.
Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Raparabosha paramama yapa. Ita moto, ita moto. Reparabosha papa. Ekanerebosha pa. Ita moto, ita moto, ita moto. Rina mama nerebosha papa. Rekapasha pa. Rina mashapa.
Moto. Omba, ita moto, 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 moto.
Likaparaboshekerikapapareboshebere. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu, moto kila mahali, moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, kila mipaka, kila mipaka, mipaka familia kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, moto, kila mipaka ya aina yoyote katika nyumba yangu, katika maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kila misingi iliyowekwa na wazazi wangu kwa jina la Yesu, navunja hiyo mipaka, navunja hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matatizo ya kifamilia kwa jina la Yesu, minyororo ya kifamilia kwa jina la Yesu. Shakarababa eperebosha ripererebosai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenga na hizo roho, najitenga na hiyo mipaka, najitenga na hizo laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipaka mafanikio, mipaka maendeleo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa, ninatoa kwa jina la Yesu, ninajitoa, ninajitoa, ninaondoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Shakapa imborobosaya rikorobosaya eperebosaya riparabosaya, kwa jina la Yesu ninatoa leo, ninatoa leo kila kifungo kinachoniandama, kila laana inayoniandama. Matatizo ya mama hayatakuwa juu yangu, matatizo ya baba hayatakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Roho za kuachika hazitakuwa juu yangu, juu ya uzao wangu kwa jina la Yesu. Eshaka papa iriboshaka eribosaya, haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu ya uzao wangu kwa jina la Yesu. Matatizo hayo yaliyoanzia kwa mabibi mababu, yaliyoanzia kwa wazazi, kwa jina la Yesu, hiyo laana inayotafuna ukoo, inayotafuna uzao, kwa jina la Yesu haitakuwa juu ya uzao wangu, haitakuwa juu ya watoto wangu. Nimekataa, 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 nimekataa. Elililili ekaraba shakaraba eperebolibaraba, haitakuwa juu yangu, haitakuwa juu yangu, sitakuwa kichaa kwa jina la Yesu. Rikoroboshapa riperebosaya, sitapotelewa na watoto. Rikorobosaya, nimekataa, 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 nimekataa laana ya mauti ya mapema kwa jina la Yesu, nimeikataa juu ya familia yangu, juu yangu mwenyewe nimeikataa kwa jina la Yesu, nimeikataa. Shapa, kataa mama, kataa, kataa juu ya uzao wako, kataa juu yako, kataa juu ya familia yako. Matatizo ya kifamilia, matatizo ya ukoo, laana ya ukoo isiwe juu yako. Kataa, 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 kataa ile mipaka, ile mipaka isiwe juu yako na familia yako. Kataa, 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 kataa. Maanisha, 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 maanisha. Ekarababa yekere baba ereba shapara mama ekariabasa parababo ikoreabashekere baba eparabashaparaba. Yuko wapi anayekataa? Kataa maanisha, kataa maanisha ile mipaka, mipaka ya ndoa, mipaka ya biashara, mipaka mafanikio, mipaka ya ujenzi. Rikoroboshakarama ekere baba, yale maroho yanayokataa usijenge mpaka unazeeka. Rikoroboshapa, hakuna hata kiwanja. Kataa, ondoa. Ekarababa iroboshapa, usiishi maisha ya kuteseka, usiishi maisha ya tabu. Rikoroboshapa, watoto wako wasiteseke, watoto wako wasiwe mwiba juu ya maisha yako. Kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana, kataa hiyo laana. Watoto wako wasife katika umri mdogo. Kataa, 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 kataa. Erikarababa eparabashapa, familia isiyoelewana, familia isiyokuwa na maelewano, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho.
Bashara ipaparabasaka likerereboshapara mama, inua moyo wa kuomba, ni kwa faida yako. Ripepere mama riparabashapa reperebosaya rikoriaboshapa. Kwa jina la Yesu ninaondoa yote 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 ninayoyajua na nisiyoyajua, nayatoa kwenye maisha yangu, nayatoa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Riporoboshapa, familia yangu haitakuwa ya kutangatanga, watoto wangu hawatakuwa wa mtaani, hawatakuwa kimataifa kwa jina la Yesu. Nimekataa, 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 hawatakuwa ombaomba kwa jina la Yesu. Rikoroboshapa, nimekataa, hawatatawanyika vibaya, hawataenda vibaya, hawatamezwa na dunia kwa jina la Yesu. Riporoboshapa, watoto wangu hawataishi maisha kutokumjua Mungu. Nimekataa hiyo laana, nimetoa hiyo laana kwenye nyumba yangu, kwenye uzao wangu, nimetoa, nimetoa, nimetoa. Hawataenda vibaya kwa jina la Yesu, hawatatawanyika katika uso wa dunia. Reshapa ikorobosapa ikarabashapa, hawatakuwa watoto wasiokuwa na makao. Nimekataa hiyo laana, nimekataa hiyo laana, nimetoa hiyo laana kwa uzao wangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Riparabashapa, watoto wangu hawatakosa ndoa, hawatakosa mafanikio, hawatakosa baraka. Reparababa epereboshapa ikoroboshapa, ninawakomboa, ninawakomboa, nawakomboa, nawatoa chini ya laana, nawatoa chini ya laana, laana ya miungu, laana ya ukoo, kwa jina la Yesu. Eya mama yekeribababo eperebababa, nakomboa familia yangu kwa jina la Yesu. Sitaishi maisha ya